Naam, katika maisha ya binadamu kuna changamoto nyingi ikiwemo kutapeliwa, kuibiwa, kupigwa makofi. Mimi nataka nifahamu pia kutoka kwa upande wako wewe, ushai kuibiwa ama kutapeliwa kwa namna yoyote ile?
Yeah, shawahi.
Ilikuwaje?
Nishawahi kutapeliwa. Niliuziwa sabuni, nilijua simu.
Ilikuwaje? Yani ilikuwaje situation?
Nilikuwa ninaenda kukata tiketi. Nataka kwenda nyumbani Songea. Nilipofika pale Ubungo nikawa napita hivi. Kuna unajua mateja eh? Kawa natangaza simu bei rahisi. Sasa nilipopita ile pap, akaniambia dada dada. Akanitajia 50,000, 50,000. Alafu nikicheki kitu chenyewe. Si unajua ile. Nikamwambia 50,000, nikabidi nirudi nyuma kidogo. Na yeye alivyoona anaonyesha ile nia ya kuitaka, akazidi kunikomalia yani dada. Basi nikawa nimerudi nikamwambia 50,000 nzima, akaniambia nzima. Ya moto, unajua ile.
Ilikuwa simu ya aina gani?
Sony. Ya moto. Yaani nimetoka kumnani mtu sasa hivi. Nikajua teja nini, alafu si unajua tena Ubungo wezi wamejaa. Nikaona kweli itakuwa ana hasara hata akiuza 50,000. Basi akaniambia, nikamwambia 50,000, nikamtega. Nikajua ana njaa. Nikamwambia mimi 50 sina. 25 nitakupa. Akaniambia haina shida. Akaniambia kwanza 25, 25 siuzi. Nikamwambia poa. Nikawa ile nazuga kama naondoka, lakini nisingeweza kuondoka kwa sababu simu nilikuwa naitaka. Nikaenda mbele kidogo nikaulile. Akaniambia njoo njoo njoo. Nikamwambia na 25,000. Dada nini, akajifanya analalamika yule nini. Nikamwambia mimi ndo naye. Akaniambia basi poa, ngoja nikupe. Sasa ile natoa pesa, nainama kutoa pesa. Akaniambia ngoja nikuwekee kwenye bahasha hizi za kaki. Akaniambia ngoja nikuwekee kwa sababu ukishika hivi mtu anaweza akakuona nayo ukakamatwa wewe kwa sababu hii simu ya moto. Ni poa. Basi akawa anaweka. Kumbe ile anaweka. Mimi sijui hata ilikuwaje. Kwa sababu ni sekunde ambayo nilitumia mimi kuchukua hela yangu mfukoni. Naangalia hivi. Amenipa, ameshaweka kwenye bahasha. Hii hapa kaifunga pale juu. Yaani kama kitu sealed kabisa pale juu. Nikachukua ile bahasha, nikaweka kwenye mfuko. Nikaondoka. Nikamlipa 25,000 mimi nikaondoka. Sasa nasogea ile mbele kidogo mtu ananiambia, dada dada dada. Mtu ananipita kama anapishana naye hivi. Umeibiwa hiyo mwenzio sabuni.
Ni mtu mwingine sasa, sio wale.
Mtu mwingine anafuata yule mkaka. Nikamwangalia nikasema huyu ana wivu teja mwenzie. Anataka tu hii simu, labda alikuwa ame naye nini waliiba pamoja hivyo yani. Basi nimeenda mpaka Ubungo, nimekata tiketi, nimekaa, kuna mtu namsubiri. Nimekaa nawaza sasa ile kauli ikanijia, dada sabuni hiyo. Ila kweli ngoja kwanza niangalie. Haiwezekani 25,000 simu kama hii. Nikaingiza, nimekaa kwenye kibanda cha Tigo Pesa hivi. Nilikuwa na mfuko wangu pembeni hapa. Nikaingiza mkono taratibu kwenye ile nani yangu pale. Mfuko wangu. Na ile naingiza hivi. Nashika ile bahasha hivi. Kwanza nimeingiza kwa kidole na nabonyeza ita. Kidole chote kinazama. Basi nilipoweka hivi, niliganda hivi alafu nikafumba macho hivi nasikilizia. Ni kweli uongo? Nikaishika mkono wote hivi, nikaiminya, inaminyika. Hai, kweli sabuni. Haki ya Mungu nakwambia sikupata hata muda wa kuifungua kuiangalia sabuni, ilikuwa ile zile nyeupe za poa sijui za nini, sikuwa na huo muda. Niliminya mule kwenye mfuko, nilipomaliza nikaitupa mbele pap, ikatulia kama sio mimi. Sijamwambia yote. Alafu kipindi hicho nilikuwa natokea kambini. Unajua kambini tulikuwa tunakaa wengi pale Evergreen Temeke. Kwa hiyo nilivyorudi sikutaka hata kumsimulia mtu yoyote. Yaani story inakuja kutoa hapa.
Asili yako. Kwa hiyo ulijifunza nini labda kutokana na hiyo tukio?
Nijifunza kwanza tusipende sana kununua vitu njiani. Yaani ukaona tu kitu hivi, dada sio hivi, unauziwa, kama utauziwa kweli basi kibovu. Mimi niliuziwa sabuni lakini mtu mwingine anaweza kauziwa kibovu. Kwa hiyo tusipende kununua vitu njiani.
Sawa, huyo ni STUMAI Abdallah. Tunaendelea kupiga naye story mbili tatu hapa. Ushasikia ashai kutapeliwa na vitu kama hivyo. Mimi nataka pia nijue STUMAI, hivi soka mpaka sasa limekunufaisha kivipi? Yani ni faida gani ambayo umeipata kutokana na mpira ambao unaucheza?
Faida ni nyingi, nimepata kwanza, nimefahamika zaidi ya mwanzo, nimejuana na watu, vile vile nimetembea katika nchi nyingi ambazo sikutegemea kama ningekuwa Songea kiukweli ningezifika hizo nchi. Yaani Hata naweza nikasema hata kwenye labda familia yetu mimi ndo wa kwanza kufika kwenye hizo nchi. Sijajua kwenye ukoo.
Ukaanza kupanda ndege hivi.
Mimi ndo wa kwanza kupanda ndege. Japokuwa kakaangu mchezaji lakini sidhani kama kashawahi kupanda ndege. Kwa hiyo mimi nimekuwa wa kwanza kupanda ndege. Vile vile mimi nimetembea katika nchi nyingi sana. Alafu pia mpira pia umeweza kunisaidia na naendesha maisha yangu kwa kiasi chake. Si unajua?
Naam.
Alafu kufahamika. Yaani sasa hivi unaweza ukapita tu sehemu hivi kama hivi tulivyotoka kwenye mashindano ya CECAFA, yani unapita tu hivi wewe mbona kama nakufananisha? Wewe sio jezi namba 8. Hata hivi nilivyoenda kuweka hii pio pio siku ya kwanza nimefika pale daktari akawa tulienda akawa anaandika jina akamtajia STUMAI Abdallah. Ah, wewe si jezi namba 8. Unajua kwa hiyo hata kutibiwa kule kulikuwa kwa morali, yani wewe jezi namba 8. Ah, wewe unanifurahishaga sana. Wewe enda kutibu vizuri. Unajua ile yaani kutoka jezi namba 8 pale hospitali watu wakawa ile nimekaa lakini nimeumia yani naomba nipige kwanza picha na jezi namba 8. Unajua ile?
Yaani mgonjwa bado hata anaomba selfie.
Naomba nipige picha na jezi namba 8. Ukirudi mtaani jezi namba 8 yule. Yaani mtu hajui jina lakini anajua tu jezi namba hivyo yani.
Wewe unacheza mpira na kwa namna yoyote ile kuna baadhi ya wachezaji wa Tanzania ambao wanakuvutia. Pengine mtazamaji pia wa Global TV anataka kufahamu ni mchezaji gani ambaye unamtizama kama mfano wako? Yaani ukimuona unajua huyu kama mimi au natamani kuwa kama yeye.
Kwa upande wa wanawake wanaume,
Tunaanza kwanza kwa upande wa wanaume.
Timu ya taifa
Hiyo timu ya taifa iwe club lakini ni Mtanzania.
Malik Ozil
Malik Ozil anacheza timu gani?
Mwadui.
Kwa nini Malik Ozil?
Kwa sababu ana vitu vile ambavyo mimi nafanya yani anavyo vitu ambavyo mimi vinafanya nimkubali. Yaani vile vitu ambavyo mimi navihitaji role model wangu awe navyo, yeye anavyo.
Kwa upande wa timu ya taifa
Kwa upande wa timu ya taifa nawakubali wengi.
mmoja tu.
Namkubali sana ERASTO NYONI.
Kwa nini ERASTO NYONI?
Yaani achana tu na kiwango chake. Napendaga tu vile ambavyo yani timu ya taifa ni wa muda mrefu, lakini kiukweli hata asipokuwepo mtu unamisi awepo. Yaani babu yule, yani hiyo haipo kwake. Kwa hiyo kile kitu mimi nakipendaga na sometimes waga na wish niwe kama yeye, kwamba ni mtu mzima lakini bado anafanya vitu ambavyo vinatuvutia.
Kwa upande wa wanawake ni mchezaji gani ambaye unamtizama kama role model wako?
Kwa upande wa wanawake mimi mwenyewe pia najikubali.
Hilo najua, tunataka mwingine.
Role model Minja.
DONESIA Minja. Kwa nini Minja?
Anajituma, napendaga tu vile vitu vyake mguuni pale, huwaga navikubali. Sio siri, yani anajua kuchezea mpira, ana vitu vingi. Yaani vitu vile ambavyo mchezaji anatakiwa awe navyo mara nyingi huwa anavyo.
Dau lako la endapo timu inataka kukusajili sasa hivi ni kiasi gani?
Siwezi kusema.
Kwa nini?
Siri yangu.
Haujui thamani yako?
Najua mimi, sio watu wajue.
Pesa yako ya mwisho kusajiliwa ilikuwa ni kiasi gani?
Sina pesa ya mwisho kusajiliwa ambayo nilishawahi kuipata.
Pesa yako ya kwanza kabisa kuipata katika maisha yako ya soka ilikuwa ni kiasi gani na ulifanyia nini?
Sina kiasi, ni madaftari.
Madaftari? Vipi madaftari? Ilikuwaje kama madaftari?
Nilikuwa shule. Shule timu yetu ilikuwa ni Academy Makongo. Kwa haikuwa timu ambayo inashiriki katika ligi ya wanawake. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya tu mazoezi, labda tuombe friend match au ligi za shule shule, umiseta sijui nini, lakini tulikuwa hatuchezi ligi ya wanawake. Kwa hiyo baadhi ya timu za ligi ya wanawake ambazo zilikuwa zinashiriki walikuwa wanahitaji wachezaji kutoka Makongo. Kwa hiyo na mimi nikiwepo. Timu ya klabu ya Evergreen walikuwa wananihitaji. Kwa hiyo wakaja pale, mapendekezo yake, unajua ile kishule shule nayo pia wakakutana na mwalimu wetu Oscar Mirambo, akawaambia, na mimi pia nikaitwa, bwana huyu madaftari, sijui vitu, yani vifaa vya shule kwa ufupi. Mambo ya shule sisi tunamsomesha bure, lakini pia na nyinyi mtakuwa mna mchango wenu katika kumsomesha.
Ukapewa madaftari, ndio kama dau la usajili.
Madaftari, nilikuwa boarding pale, sijui trunk, yani vile vifaa vya bwenini pale nini, hata mwisho wa mwezi vikiisha unawaambia, wanaleta viatu vya mpira, ikawa tena juu yao.
Maswali mawili ya mwisho. La kwanza, JKT Queens wamekuwa babe kidogo kwenye ligi kuu ya wanawake kwa misimu miwili mfululizo wakiwa mabingwa. Labda siri ambayo watu hawaijui ya mafanikio hayo ni nini?
Kwenye nembo yetu pale imeandikwa nidhamu. Nidhamu. Kwa hiyo sisi tuna nidhamu, afu pia tunajituma, tunapambana. Mimi nahisi ndio siri yetu kubwa.
Umezungumzia kuhusiana na kuumia mguu. Ushasema una mashabiki wengi sana na watu wanatamani kufahamu lini unaweza ukarejea tena katika viwanja na ukaendelea kucheza kama kawaida.
Tukizungumzia tu labda kwa upande wa ligi naweza nikasema labda msimu ujao, lakini msimu huu siwezi kucheza.
Madaktari wamesema hivyo.
Siwezi kucheza. Alisha hata madaktari, daktari kwa mfano akiniambia anza mazoezi, mimi najiona bado kabisa mguu unaniuma, siwezi kuanza. Kwa hiyo msimu ujao ndo naweza nikarudi.
Unauona wapi mpira wa wanawake Tanzania? Swali la motisha.
Nauonea mbali juu mawinguni. Nauonea mbali sana kwa sababu yani nauona mbali hasa katika haya mashindano ambayo tumecheza sasa hivi. Yani ndio amefanya nione mbali zaidi. Yani nisitamani hata nilikwambia nataka kuzaa. Yani hata ile mpango wa familia yani kwa kipindi hiki siwe nao kabisa. Kwa sababu yani unakuelekea ni kuzuri zaidi hata ya huko nyuma tulikotoka. Na naomba hata nisizeeke.
Kwa maana yake masuala ya mtoto basi tena tumefuta.
Nasogeza mbele.
Mpaka lini?
Mbele mbele huko nitakwambia.
Kizeeka?
Kwani uzai?
Bwana huyo ni Stumai Abdallah, tulikuwa naye katika exclusive interview hii hapa kutoka Global TV. Nikusihi tu mtazamaji aendelea kutufuatilia, uwe miongoni mwa watazamaji ama wafuatiliaji zaidi ya milioni 2. Mimi ni Isa Liponda, nyuma kamera lady, unaweza kumuita pia sports lady Esther Msofe. Asante sana.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye mitandao ya kijamii, YouTube, huduma mbalimbali za Google.